Hivi mdogo wangu, waweza niambia ulikuwa wapi mpaka mida hii ndio unarudi nyumbani wewe?
Ah bro, leo kidogo nilikuwa nimeenda kwa rafiki yangu mmoja ninayesoma naye. Niliendea vitabu vyangu, maana karibuni tuko na mtihani na vitabu vyangu nilimwazima yeye.
Yaani vitabu vyako umemwazima yeye aende akasome?
Ndiyo kaka.
Unajua mdogo wangu wewe siku hizi unaniletea mikato mikato yako hii, kidhani mimi siwezi kujua. Wakati umesahau mimi mwenyewe pia nilikuwa shuleni kama wewe. Haya, achana na hiyo. Haya, shuleni wanasemaje kuhusu masomo ya ziada?
Tumeambiwa wazazi watatumia ujumbe mfupi ili kupata maelekezo zaidi. Alafu pia kutakuwa na mkutano wa kufunga shule Ijumaa ijayo.
Oh, sawa kabisa mdogo wangu. Yaani mdogo wangu mimi nataka kukwambia hivi. Mimi haya yote nayoyafanya mdogo wangu kwa ajili yako wewe upate elimu. Manake elimu ndio ufunguo wa maisha yako. Sasa mdogo wangu sijui hata kama hapa wanielewa wewe.
Nimekuelewa kaka.
Sawa kabisa. Kama wanielewa mdogo wangu, mimi kitu ambacho ninachotaka kutoka kwako, fanya bidii. Bidii, kaza sana mdogo wangu, fanya bidii.
Ondoa shaka bro, nimekuahidi kwa hili sitakufelisha.
Ah, basi kama umenielewa mdogo wangu, sawa kabisa. Nenda kabadilisha uniform zako hizo, uje tupange twala nini leo usiku.
Sawa kaka, nimekuelewa.
Ah, sawa mdogo wangu.
Kaka, umekuja tu sahihi, muda sio mrefu na tayari watoka. Wewe utakosana na baba, na nishakwambia baba ametoka hapa amekasirika, hata ameenda shuleni ameenda kukutafuta. Awe enda wapi?
Sister, wewe ndo washaka jua hili. Afu kama vipi wewe endelea kufagia hapa. Akija mzee, wewe muonesha mimi niko uwanjani nimeenda zoezi.
Aladin, mimi hapo siko kabisa. Kama unaenda kucheza mpira, wewe nenda kacheze, lakini nishakwambia baba nkasirika. Ukirudi utajua mwenyewe, utajieleza mwenyewe mahali ulikuwa.
Anita, usolilijua siku zote ni sawa na usiku wa kiza. Sasa acha mimi nikawe mazoezi.
Unamaanisha nini ukisema nisilolijua ni usiku wa giza?
Kufika kijiji cha Kaloleni kuchunguza ongezeko la kutumia mihadarati kwa vijana wa Kaloleni.
Mkuu, barua hii naona imenipeleka mpaka mtaa wetu kabisa. Sasa sijui mbona ofisi imeamua kunipatia misheni mtaa wetu.
Barua hii ina maelekezo yote na umepatiwa mwezi mmoja ulete majibu ofisini.
Bah.